Mpendwa mtazamaji, mwadia saa mwafaka kuvitembelea viwanja vya michezo vya kimataifa. Basi tuungane na mwanamichezo wetu La Riami akiangazia huko serikali ya Ufaransa baada ya kupaza sauti zake juu kulijia juu shirikisho la soka duniani FIFA. Nini? Kwa nini? Ungana naye.
Na serikali ya Ufaransa imelijia juu shirikisho la soka duniani FIFA kutokana na adhabu ya kumfungia miaka 8 Michel Platini pamoja na rais wa chombo hicho Jose Sepp Blatter kwa madai ya kutumia madaraka yao vibaya na kufuja fedha. Waziri wa michezo wa Ufaransa Patrick Kanner amebainisha kilichofanywa na kamati ya maadili ya FIFA ni uonevu kutokana na Platini kutopewa nafasi ya kusikilizwa dhidi ya tuhuma hizo. Kiongozi huyo mwandamizi wa serikali ya Ufaransa amesisitiza wanachofanya sio kumkingia kifua, bali kumekuwepo na mazingira yenye kuibua maswali yasiyo na majibu katika tuhuma hizo, huku ukijionyesha dhahiri ni njama fulani za kuwaondoa baadhi ya vigogo ndani ya FIFA.
Au téléphone, mais c'est un homme déterminé qui a envie de défendre son honneur, d'abord, premièrement, et de défendre une idée de l'organisation internationale du sport mondial et en particulier du football.
I haven't spoken to him on the phone, but he's a determined man who wants to defend his honor, first and foremost. He also wants to defend a certain idea of the international organization of global sport and football in particular.
Je crois qu'il ira jusqu'au bout.
I think he'll go all the way.
Le problème, c'est que jusqu'au bout, ce sera sûrement après le 26 février, c'est-à-dire après.
Problem is that all the way will be after February the 26th, the day when a new FIFA
Awali, kabla ya hukumu hiyo, baadhi ya magazeti nchini Ufaransa yalianza kumtakatisha Platini na kashfa hiyo kwa madai hana hatia yoyote na fedha aliyopewa paundi milioni 1.3 kama mshauri wa Blatter wa masuala ya kiufundi, kazi aliyoifanya kuanzia mwaka 1998. Ufaransa wameonyesha msimamo wa kumpigania Platini nafasi ya urais wa FIFA utakofanyika Februari 26 mwakani, hali ambayo sasa imeonekana kuwa ngumu kwa nahodha huyo wa zamani wa timu ya taifa ya nchi hiyo. Hata hivyo, Michel Platini amekusudia kubisha hodi tena mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS iliyoko Lausanne, Uswizi, kupinga kifungo hicho cha miaka 8.